Ajiliwa na mtu, unapotoka kwa mtu hutakiwi kuongea shiti, utakosa msaada kwingine, utakuwa hata huku kwangu ukiondoka utaondoka kwa maneno mara mbili ya yale.
Okay, sawa.
Oya, mimi babu jua naongea kitu fact. Yaani msanii yoyote sie yule tu, yoyote anaoajiliwa kwenye lebo, ukiondoka ondoka kimya kimya, acha maneno. Unapoleta maneno watakupokea wale sio watu wema, ni maadui. Washajua saizi wewe unaishi kistaili gani. Kwa hiyo hata mimi nikikupokea mtu mwingine siwezi kukaa naye tena kwa kukuamini. Na kaa naye mguu nje, mguu ndani. Mguu nje, mguu ndani. Najua time yote utalopoka. Si unanielewa? Kwa hiyo nyi wasanii wote mnaokaa kwenye lebo za watu, mnakuja kinyonge, baadaye mkishafanikisha mnajifahamu na mabawa. Acheni maneno ya mtandaoni. Tafuta watu wa busara wakufahamishe. Haya, unalopoka. Hata akilopoka hatumlaumu, sawa, labda kaongea kaona pawa yake iko wapi, nguvu yake, lakini haisaidii. Unazidi kumpa jina yule kule Rayvanny na unampa zidi kumpa upeo.
Na Rayvanny katambulisha msanii mpya sasa juzi.
Na ndio hivyo nakwambia, na yeye kama vile anamtangaza Rayvanny pale kwenye nyimbo zake, atangazi ubaya. Si unanielewa? Kwa sababu watu lazima washangae.
Nakuelewa.
Yamekuwaje na ametokea wapi?
Eh.
Eh? Kama ulikuwa pamoja mko zamani mnaishi vizuri, unaonekana kwenye lebo. Leo mbona unaondoka kama vile nyati au kifaru? Haitakiwi mdogo wangu. Watafute wakubwa wakushauri. Maneno maneno hayatakiwi. Kila mtu anataka chochote. Yaani unapoleta maneno ndo zidi unamtangaza Rayvanny. Na unaona katangaza, unasemaje wewe?
Msanii mpya amemtambulisha
Haya, unaona. Usimseme mtu kwa mabaya. Rayvanny alikupokea, alikusaidia. Kwa hiyo jaribu kuwa na moyo au fadhila au kifua, mnaita sio koromero wa shamba nyinyi.
kifua.
Sawa mdogo wangu, usigombane na mtu, acha kulepoka. Mtafute mtu mkubwa akurudishe kwa Rayvanny, maneno yasiishi, yani yasiendelee. Unajiwekea njaa wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu anaotoka kwa maneno kwa mtu, yani hata unaokupokea naye atakuwa na akili. Hatusemi asikupokee, lakini atakuwa yani anakaa na wewe kiakili, yani anaishi na wewe kiakili.
Kiakili.
Acheni maneno wasanii mnaotoka kwenye lebo. Rayvanny ni mfanyabiashara mkubwa, ni artist mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, ni mwanamuziki mkubwa mwenye upeo, mwenye kuwafanya watu wapate riziki. Kwa hiyo jaribu, jua kabisa huyu mtu unaogombana naye ana maneno ana. Acha maneno mdogo wangu. Mimi sijui mimi Rayvanny hanipi chochote. Hizi riziki tunazopeana ndio wote tunaopeana, hata mimi mwenyewe nawapa watu. Kwa hiyo nataka nidhamu, nataka amani, msigombane.
Yes.
Acha kuwasikiliza wajinga mdogo wangu. Mheshimu Rayvanny na wewe tunza heshima yako. Sawa? Na wewe mwanahabari tumemaliza, nina swaumu, sawa?
Doto, tumalizie hili.
Huyu mtu ana roho mbaya sana. Juzi kama mlikuwa mnaona tunaposti nyumba yake kule Tegeta, banda lake milioni 550 hadi 600. Mtu kajitokeza kanunua, mwekezaji. Eti anambia baadaye nitakupa milioni 2. Huyu ana akili huyu. Milioni 2 kawasaidie ndugu zako Morogoro wako barabarani pale.
Da.
Reli ya treni inapita TANROADS, watadhalilika. Kawape milioni 2 warudi nyuma. Wajenge nyumba huko pembeni. Huyu jamaa ana roho mbaya sana. Eti milioni 2. Milioni 2 mwenyewe anamiliki mali karibuni za milioni 300. Milioni 2 unampa nani? Acha roho mbaya. Mimi ndo nimeenda kuiposti ile nyumba ionekane.
Sasa kumbe Doto ushakuwa tajiri.
Tajiri mimi bado natafuta chochote. Mimi bangaizaji tu.
Ngoja kwenye milioni 300 pesa ngapi? Maana yake
Huyu ana majungu huyu, na huyu ndo ananiua kwa majirani. Haya, waambie nina gari moja ili hapa la delivery.
Kanzu landi sasa nikachukue kanzu leo twende.
Twende kaniambia.
Baada ya abana kanzu leo inakuja leo baada ya kufuturu na niandalie ni kanzu tatu kwa ajili ya Idi. Mimi naenda kulia kwetu Tabora. Kwa hiyo niandalie hizo tatu. Naenda juu. Lakini msinipe kama huyu mnampaga bure, mimi zangu za kununua. Niandalieni zile special.
Binadamu hawaishi jambo. Sawa bwana, mimi napewa bure.